Kumekuwa na picha za mnato na picha jongefu zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha watalii wakiwa wameshuka kutoka kwenye magari katika eneo la Kogatende Mto Mara, hifadhi ya Taifa Serengeti. Ni kweli tukio hili limetokea leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2025 ambapo watalii waliruhusiwa kushuka kwenye magari na madereva wanaowaongoza katika eneo la Kogatende Mto Mara, hifadhi ya Taifa Serengeti, wakiwa wanaangalia nyumbu wakivuka katika mto huo. Kama ilivyo kawaida, msimu kama huu ni msimu wa Mara Crossing na nyumbu huvuka katika mto Mara kutoka upande mmoja wa Serengeti kuelekea upande mwingine, tukio ambalo linawavuta watalii wengi kuja kuliangalia. Baada ya tukio hilo la watalii kushuka kutoka kwenye magari, askari wa TANAPA katika kikosi cha Kogatende walifika eneo la tukio katika kivuko namba 4 na kuwaelekeza watalii hao kurudi katika magari yao. Kimsingi watalii walirudi katika magari yao na kuendelea kuangalia kivuko wakiwa kwenye magari yao. Lakini labda tueleze kidogo kwa nini tuna utaratibu wa watu kubaki kwenye magari wakiwa wanatazama kivuko cha nyumbu. Wanyama hawa aina ya nyumbu, huu ndio utaratibu wao wa maisha, wanazunguka maisha yao yote mwaka mzima, wanazunguka kutoka nukta moja kwenda nukta nyingine. Unapokuja kuwavuruga katikati ya mzunguko wao, unasababisha wabadilishe kabisa utaratibu wao na ambayo ndio tabia yao, na kiikolojia unakuwa umewaathiri. Lakini si hivyo tu, wanapo tembea katika msafara wa namna hiyo, wanaongozana na wanyama wanaokula nyama. Sasa wanyama hawa ni wakali, wanyama aina ya simba, chui, fisi wanaongozana kwa sababu hicho pia ni chakula chao. Ni hatari kwa watalii kuwepo nje ya magari yao katika maeneo ya namna hiyo. Sasa TANAPA imeyabaini magari yote yaliyohusika katika kuleta vurugu hiyo. Picha zinaonekana waziwazi, lakini kwa msaada wa askari na maafisa wetu walioko katika eneo la tukio tumeweza kuyabaini magari yote ambayo yamehusika kushusha watalii ambao kimsingi hawa tour guide wanatakiwa wawe viongozi wa watalii hawa. Watalii wanawasikiliza wao, chochote wanachowaambia wao hufanya. Tungetegemea kwamba